Kusimama mbele yako niseme mambo machache. Mimi naitwa Christopher Ole Sendeka, nimekuwa mbunge kwa vipindi kadhaa na nimekuwa mtumishi serikalini na kwenye chama hiki. Mwenyekiti, kwangu leo ni heshima kubwa kupata nafasi ya kusimama mbele yako kusema mambo machache. La kwanza, mwenyekiti, nitajielekeza kuzungumza mambo ya msingi yanayokifanya chama chetu kibaki kama kilivyo na sifa zake na misingi ya uongozi wa taifa hili tangu kuasisiwa kwa nchi yetu, kwa maneno machache sana. Mwenyekiti, wewe ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho misingi yake ni haki, utu na usawa, chama ambacho kimeasisi ukombozi wa mataifa mengi katika bara la Afrika. Sio tu kwamba ni chama cha ukombozi kilichokomboa nchi zetu mbili, Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika, bali ni chama ambacho kimeongoza harakati za ukombozi katika nchi nyingi zinazotuzunguka kusini mwa jangwa la Sahara. Ndugu mwenyekiti, chama hiki unachokiongoza wewe Dr. Samia Suluhu Hassan ndio mwalimu sahihi wa demokrasia, wa misingi ya haki, wa misingi ya utu, misingi ya usawa, kwa sababu imani kuu tatu za CCM ambazo ndio hizo: ya kwanza, binadamu wote ni sawa; ya pili, kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake; na ya mwisho, ujamaa na kujitegemea ndio njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio huru na sawa. Kwa hiyo ndugu Samia Suluhu Hassan, ulipokuja na falsafa ya kazi na utu, ni ushahidi tosha kwamba chimbuko lake ni misingi hiyo mikuu ya chama chetu. Kazi ni shughuli yoyote halali inayomfanya mtu mkono uweze kwenda kinywani. Utu ni misingi ambayo Dr. Samia na chama anachokiongoza tunaziishi, tunaziamini, na bahati nzuri kiongozi anayetuongoza leo Dr. Samia Suluhu Hassan amethibitisha kwa vitendo, kwa kauli na vitendo vyake vyote kwamba yeye ni muumini na mtekelezaji wa shughuli hizo. Tazama hapo mezani, Dr. Samia Suluhu Hassan, nataka niwarejeshe wana Manyara. Baba wa Taifa aliwahi kusema chama madhubuti huzaa serikali madhubuti na chama legelege huzaa serikali legelege. Kwa madhubuti wa mwenyekiti wetu na rais wa nchi yetu, mabadiliko yote yaliyofanyika ndani ya chama na ndani ya serikali yamelenga kutibu na kumaliza kiu ya Watanzania, kiu ya chama chetu, kupanga safu ya uongozi utakaokidhi matarajio ya chama chetu na nchi yetu. Mkono wako wa kulia amekaa mwanadiplomasia mbobezi, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa mstaafu, Daktari Balozi Asha Rose Migiro. Leo umemteua kwa katibu mkuu kuchukua mikoba ya mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi. Ndugu mwenyekiti, huu peke yake ni umadhubuti wa kutosha kuonyesha dhahiri kwamba chama hiki unachokiongoza kamwe huwezi kuwapa viongozi dhaifu wa kuweza kuongoza. Lakini hawa wanaolipwa, waliokwenda ughaibuni, wanaojirusha kwenye mitandao kila siku, waking'ong'a, wakibeza maamuzi na misimamo ya chama chetu, chama ambacho ndio mwalimu wa demokrasia, chama ambacho ndio inasimamia misingi ya utu. Leo mimi nataka niwape majibu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ndugu Manyara, Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti wa sita wa Chama cha Mapinduzi. Katika kipindi chake cha uongozi ameonyesha unyenyekevu mkubwa, uadilifu mkubwa, upendo mkubwa, lakini umadhubuti katika mambo ya msingi. Mkiliona tabasamu la Mama Samia, cheza naye kwenye mambo ya msingi, hakuna rangi utaacha kuona. CCM hoye! Nataka niwaambieni, kama kuna siku nimeiona sura ya Samia, sura tofauti na hii ya leo ya sherehe, ni siku mbili tu. Siku moja watu walipoanza kung'ong'a na kucheza na misingi ya umoja wa taifa hili, alisema hakuna mtu yeyote anayetufundisha demokrasia na namna ya kuliongoza taifa hili.
Aliyoko ndani wala aliyoko nje. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, niliona sura ya Dr. Samia tena wakati wa mwezi wa Oktoba. Siku hiyo ndio niliona sura ya mama halisi ya upande wa pili alipokuwa akipokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, jinsi ambavyo alichukizwa na vitendo vya baadhi yetu tusiokuwa waaminifu na waadilifu. Alionyesha na alichukua hatua na alihakikisha nchi hii fedha za umma zinasimamiwa. CCM hoye! Ndugu mwenyekiti, Baba wa Taifa aliwahi kusema serikali ya wala rushwa haiwezi kukusanya kodi. Serikali yako imekusanya kodi na kuiwezesha taifa hili kutekeleza miradi yote hii ya maendeleo uliyeacha alama na ambaye leo jina lako litaendelea kuandikwa katika wino, kwa wino wa dhahabu. Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi niseme nisiseme, ndugu wana CCM na ndugu wananchi, mimi ni miongoni mwa wale wana CCM waliochukua fomu ya kuwania ubunge. Jina langu halikurudi. Jina langu halikurudi. Kocha wa timu ambaye ni kamati kuu ya CCM walipotafakari mambo mengi, maana lazima mjue chama hiki kina sura ya jamii nzima, kina sura ya rika zote, kina jinsia zote, inazingatia pande zote na kona zote za nchi, inazingatia muungano, ina vigezo vingi. Kocha akasema, wewe Christopher Ole Sendeka utakuwa miongoni mwa wale maelfu ya wana CCM ambao watabaki safari hii reserve. Tutawachukua hao wengine watapeperusha bendera ya CCM. CCM hoye! Niseme nisiseme? Wakati tunaunganisha chama cha tano na chama cha Afro Shirazi Party, azimio la mkutano mkuu wa pamoja linasema tunakwenda kuunda chama madhubuti, madhubuti katika muundo wake, madhubuti katika fikra zake na vitendo vyake vya kimapinduzi vya kuzuia taasisi, kundi, mtu kumuonea mtu mwingine, lakini chama madhubuti katika muundo na imani yake. Sasa nataka niwaambieni ndugu mwenyekiti, ukiona mahali ambapo CCM kura zake zimeshuka kwenye kura za wenyekiti wa kijiji, wenyekiti wa kitongoji, udiwani, ubunge, ndugu mwenyekiti, ujue kwamba wale waliotia nia ambao ama kura zao hazikutosha au hawakurudishwa wamenuna. Nimeamua kuwa mwalimu wa kusaidia chama hiki na vijana waliodogo kuliko mimi kujua kwamba lengo la kwanza, wajibu wa kwanza wa mwanachama wa CCM, niseme nisiseme, mimi ni cheo changu kikubwa hapa leo ni mwanachama wa CCM, na cheo hicho ni kikubwa, maana cheo pekee ambaye sikukabidhiwa kadi ya CCM una kila kiapo. Dr. Samia tulipomchagua kwa mwenyekiti wa CCM hatukumlisha kiapo, katibu mkuu hakulishwa kiapo, kiapo alikula siku alipojiunga na CCM. Sasa wajibu wa kwanza wa mwana CCM ni kujua kwamba chama hiki ndicho chenye nguvu na uwezo, na nguvu hizo na uwezo huo unatokana na umoja miongoni mwa wana CCM na kukubalika kwa chama hiki na umma. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa ndugu wananchi, niseme nisiseme, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema hakuna haki bila wajibu. Ni kweli, ni haki ya kila mwanachama wa CCM kuchagua na kuchaguliwa, lakini wajibu wetu wa kwanza ni kujua kwamba chama hiki ndicho chenye nguvu, na chama hiki kina nguvu kweli, kina nguvu ya kumuondoa yeyote, na huyo anayejua misingi lazima aheshimu. Nataka niwaambie viongozi wa Manyara na hasa mlioko kwenye jukwaa kuu lile la kulia, kama kura zenu hazikutosha na ameteuliwa mwenzako, mimi nimeonyesha mfano kumuunga mkono James Millya na kuwa mwenyekiti, kuwa meneja wa kampeni yake katika jimbo la Simanjiro. Nimekwenda Vunjo, nimekwenda Moshi vijijini, nimekwenda Siha, nimekwenda Longido, nimekwenda Arusha, nimekwenda Mbulu mjini na vijijini, nimeenda Simanjiro yangu, ninazunguka kanda ya kaskazini. Lazima niwaambie vijana kwamba unapoacha kuteuliwa, vuta subira. Inna lama sabiri. Wenzetu Waislamu wanasema mwenye kusubiri yuko na nani? Yuko na Mwenyezi Mungu. Inna lama sabirini, vuta subira. Mimi 2015 James Millya aliniangusha.
Mwenyekiti, mlinipa nafasi ya kuwa mgombea wa CCM, kura zangu hazikutosha kwenye uchaguzi. Mimi nilivuta subira nikabaki na kuonyesha uaminifu kwa chama changu. Hapo ndipo mahali ambapo lazima ujue mlango huu ukifungwa, Mwenyezi Mungu anakufungulia mlango wa pili, lakini anawafungulia wale wenye subira. CCM oye! Manyara hoye! Mwenyekiti, niruhusu niseme jambo hili muhimu sana la mwisho. Mimi natoka kwenye jamii ya wafugaji na nimekuwa mbunge wa wafugaji, miongoni mwa wale waliopiga piga kelele ndani ya bunge kuleta attention yako ya kuona changamoto za wafugaji. Nimezunguka kuambia, na leo nisamehe niseme mbele yako kwamba ulipomtuma Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, alikuja kutukutanisha wabunge wa kaskazini, akatuambia salamu za rais kwamba maeneo yote ya wafugaji yaliyopimwa na kupewa hati kwa ajili ya matumizi ya mifugo yatalindwa na serikali ya Mama Samia. Na baada ya hapo uliturahisisha kazi ya uchaguzi wa serikali za mitaa na umerahisisha kazi yako. Hakuna hata kura moja ya mfugaji itakwenda pembeni. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Rais, niwe radhi niseme, kati ya maeneo ambapo utumishi wako na utendaji wako utaandikwa katika kwa wino wa dhahabu ni mema uliofanyia mkoa wa Manyara. Ukiacha kwamba umekidhi matarajio ya makundi muhimu ya nchi: wakulima, wafugaji, wavuvi, wachimba madini, watumishi wa umma na sekta binafsi na wengine. Lakini wakati tulipopata janga la Katesh, jana mwanao Asia ameeleza kwa niaba ya wananchi wa Katesh na kwa niaba ya wananchi wa Manyara. Ndugu Rais, ulitendea mema, ulikatisha ziara yako huko nje, na tukio lilipotoka ulimtuma waziri mkuu na serikali nzima ikahamia Katesh, na wewe mwenyewe ukaja. Nakumbuka maelezo maneno yako ulipowapa wale kina mama waliokaa nao jioni pale, waeleze nini serikali yao iwafanyie. Walipokuambia mama, hatuna chochote, mpaka vyeti vya elimu hatuna, mpaka matumaini sasa hatuna, nguo hatuna, unatuachaje? Mama ulisema niko na ninyi leo kambini na nitaendelea kuwa na ninyi hata mkitoka kambini. Na ulisema ndugu Rais, ulipotamka ukasema wasaidizi wangu watabaki na ninyi. Ulipoondoka, kazi ya kujenga nyumba na kuwajengea nyumba na miundombinu yote ya Katesh, mama uliifanya kwa haraka na kwa kasi ambayo haina mfano. Jambo hilo hatujawahi kuona katika historia ya nchi hii. Ndugu mwenyekiti, watu kama Sendeka ukiwapa jukwaa wanaweza kuwa na matatizo yao, na kwa sababu wanapenda, wanaweza kueleza yale yaliyoko moyoni. Niruhusu niseme jambo moja, kama litakuudhi unisamehe, na ulisamehe mwanao mdogo wako, na hili ni moja tu hivi. Ndugu Rais, siku ulipochukua uongozi wa nchi, kwa rais wa nchi yetu, Watanzania kama ilivyo mamlaka zote zingine kwenye nchi walitegemea kuanzia waziri mkuu na mawaziri washushe bendera, wateue wapya wale kiapo cha utii kwako. Lakini ulipotafakari hali ambayo nchi ilikuwa nayo ya matatizo yanayotokana na uviko, ya hali ya uchumi duniani, mkataba ambao CCM ilisaini na Watanzania wa ilani ya uchaguzi, ulisema nataka kazi iendelee, nendeni mkachape kazi, haya mengine ya kiutawala tutarekebisha huko mbele tunakoenda. Ndugu Rais, simjui yeyote katika bara la Afrika, simjui yeyote katika bara lolote duniani, labda Mwalimu Asha Rose Migiro anisaidie baadaye jioni, aliyeonyesha mfano wa aina hiyo. Kwa sababu msingi wa mamlaka makubwa, watu wote wanataka watu wale kiapo cha utii kwao. Hata leo tunakwenda kuchagua tarehe 29, wako watu ambao walibaki na kiapo cha Magufuli mpaka siku wao utakaporudi kesho kutwa tena kuendelea kuwa rais, wakati mamlaka ulikuwa nayo. Sababu yake ni nini? Unaipenda nchi hii kuliko upeo, unapenda taifa hili kuliko upeo, unawapenda Watanzania kuliko upeo, kupita upeo, unataka umoja wa taifa, unataka maridhiano ndani ya chama, maridhiano nje ya chama, umoja wa kitaifa, ili CCM iendelee kutekeleza lengo la kulinda, kuendeleza uhuru wa nchi hii ambayo msingi wake ni muungano wa nchi mbili huru. Dr. Samia Suluhu Hassan, ni Mungu peke yake anaweza kukulipa, lakini wana Manyara wote hawa watakuwa kamati ya kampeni yako.
Sio tu kwamba watakupa kura, watageuka kuanzia leo kwa ndio kamati ya kampeni ya Samia katika mkoa wa Manyara. Watakutafutia kura wewe, wagombea ubunge na wagombea udiwani. Kama mnaungana na mimi, nyoosha mkono namna hii ili tumhakikishie Dr. Samia kwamba mambo yote tuko pamoja naye. Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Tanzania hoye! Muungano hoye! Niseme nisiseme? Namweka kiporo ile bwana mdogo ambaye anakubali kulipwa na kulipiwa chumba cha kulala, akitaka Tanzania tukajifunze demokrasia huko huko anakodhani yeye, wakati sisi tulitamka bayana kwamba misingi hii tumeweka kwenye katiba yetu, misingi hii tumetamka kwenye Azimio la Arusha. Mama, wewe unajua tulisema tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu ndio tulifanya tuonewe, tunyonywe na tupuuzwe. Sasa tunataka mapinduzi. Mapinduzi yatakayotupelekea tusinyonywe tena, tusipuuzwe tena, tusionewe tena. Huu ndio msingi, na hii tuliweka kwenye Azimio la Arusha, tukaweka kwenye utangulizi wa mwongozo wa 5 mwaka 71. Chama ambacho unakiongoza wewe leo ilipoungana chama cha tano na Afro Shirazi Party. Mwenyekiti, muda ni mdogo, mkutano ni wako. Nina kazi moja tu ya kueleza kwamba lazima mwana CCM ujue kwamba una wajibu kwa chama chako kuhakikisha kwamba chama hiki kinapata kura za heshima. Tuwapelekee ujumbe wale wanaodhani kwamba wanaweza kutupangia nani aongoze taifa hili. CCM na Watanzania wanajua nani anaweza, na hakuna mwingine isipokuwa wewe uliyethibitisha kwa vitendo, Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama, naomba niishie hapo kwa leo, nisiharibu muda zaidi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Dr. Samia Suluhu Hassan. Washa mwenge namna hii, nyosha mikono juu, nyosha bendera juu, tumtakie kila la heri Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM hoye! Dr. Samia hoye! Dr. Samia hoye! Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni kwa kunisikiliza, asante sana.
Watu wa Manyara oye! Dr. Samia hoye! Naomba nimkaribishe Chief Dodo kwa niaba ya machifu wa mkoa. Karibu.
Alele, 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 kazi iendelee. Alele, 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 kazi. Alele, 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 kasema Samia, kazi iendelee.
Nyanyua mikono juu. CCM safi! Dr. Samia Suluhu.